Hey. Sasa mimi nauliza jamani, hata kama supporters wa Raila Odinga ni wajinga, supporters wa Raila Odinga ni wajinga kutoka Mombasa na especially Wajaluo ni wajinga sana, hawaelewi, hawaoni. Sasa mimi nauliza tu swali tu kidogo. Sasa ni Babu Owino na nani? Babu Owino na Sifuna, Amisi, Osotsi ndio wanajua legacy ya Raila Odinga kuliko hao watu wote, kuliko hata ndugu yake Oburu Odinga, kuliko akina Gladys Wanga, Junet Mohamed. Jamani, hey. Sasa hao ndio hawana interest ya chama ya Raila, ni Babu na Sifuna na Amisi na Osotsi ndio wako na interest sana kuliko hao watu wengine. Situkueni serious jamani, situkueni serious. Sasa Babu Owino ameingia ODM 2017. Juu 2013 alikuwa kwa chama inaitwa Pona Party ambayo ilikuwa party leader ilikuwa ni Steve Mbogo. Amisi, Sifuna na Babu wameingia 2017 wote. Kama Sifuna ametoka Kanduyi akaletwa kwa asimame senator akaumwa na Sakaja. Babu akakuja 2017 ndiye akuja kuwa Embakasi East MP. Ndiye amejoin ODM. Nani Caleb Amisi ameingia after kukosana na Mudavadi juzi, kudifa na Mudavadi juzi nani Osotsi juzi akikosana na Mudavadi juzi tu 2019 2020 hapa ndiye anakuja anaingia ODM. Nani Amisi juzi 2020 2021 hapa ndiye anakuja na join ODM. Sasa hao ndio watu wamejua legacy. Watu wanaweza sema hapo ni watu ODM na wanaweza elewa legacy ya Raila. Winnie amezaliwa ndani ya chama ya ODM. Nani Orengo ni founders wale walifound history ya ODM na tunaweza sema na tena ni senior politician, tunaweza sema ni sawa, lakini hao wangwana sasa zile Sifuna Bungoma yote wako kwa serikali, hawezi enda kuambia Wabukusu wa join warudi wa join maandamano. Mm-mm. Hapo Wetangula ako kwa serikali, ndio third in command kwa constitution ya Kenya na kwa rank ya Kenya, kutoka kwa president, deputy president, then speaker ya National Assembly. Huyu Sifuna ukienda Kakamega, Oparanya ako kwa serikali, Mudavadi ako kwa serikali, wao wako kwa serikali. Sasa mimi nauliza, aya, ukirudi huyu kwa nani, kwa huyu Amisi, ukienda huko Trans Nzoia wako kwa serikali. Sasa Wajaluo tu ndio Uhuru Kenyatta na influence hawa na pesa yake, wakuje waambie hao watu Wajaluo watoke warudi kwa street. Na Uhuru baba yake ndiye alikulisha watu kiapo ya kwamba Wajaluo hawatawahi pata uongozi na hawatawahi pata president. Na Martha Karua aliconfess. Sasa hiyo Martha Karua alikuwa deputy president wa Raila, kumbe alishakulishwa kiapo na anajifanya hapa kukuwa deputy president wa Raila. Jamani, eti pia Wajaluo wengine wanataka kukuwa confused na hiyo kitu. Sasa ile Uhuru ndiye ana control hao watu kama remote. Nyinyi mnajua kuweka rally ni pesa ngapi? Kuweka gari kutoka hapa uende sijui Busia, utoke hapo uende mali walikuwa na hesabu hapo. Hao watu wako na pesa ya kutoa kwa mfuko yao kufanya hizo vitu zote. Uhuru ndo anawafund ili wakuje wanini wa blackmail hao watu wengine ndio turudi kwa street. Nataka kuambia nyinyi my friend, hata mkifanya nini, hata mkiruka juu, hata mfanye nini, Uhuru hao watu wanakula pesa yako na Wajaluo community hawataenda kwa demonstration, hawata join nyinyi. Saa zile nyinyi Wajaluo mtumie akili. Saa zile wakina Babu wanatumika na nani, Sifuna anatumika ili wanini Wajaluo. Uhuru sahii amekubali kukaa na muizi wa mbuzi zake pale Northland. Guga Chagwa ndiye alituma watu waende wachukue mbuzi kwake kwa shamba na wakate miti zake. Sasa hivi wamekubali kuweka mkutano Sagana ili waende wakutane, waunganishe Wakikuyu wakuwe kitu moja ili wapige kura kwa debe moja. Sasa hivi Waluhya wote nao wamenyamaza, ni Sifuna ndio anatupigia kelele hapa na Osotsi na Amisi. Na Amisi asanza chama yake. Sasa hiyo hata ukitembea watembengi na nguo za ODM, wavai nguo ya ODM. Uniambia hao watu wote nani anavaa nguo ya ODM? Hakuna. Wako na vyama zao. Babu wako na chama, Osotsi nani Amisi yako na chama. Wanakuja kutu stress hapa. Mimi nauliza hao watu wale wanasema tumefukuza Sifuna, sasa mambo imeisha. Jamani, tumekubali kuwapea Wiper, hakuna mtu ako na kizungu safi. Wale wanaongea kizungu huku wanaongea kizungu iko close na lugha ya Kikamba. Chama ya Gachagua hawana watu wa kizungu nini? Si wapee huo mtu Secretary General asaidie Gachagua kuongea kizungu ambaye iko close na Kikuyu ama Kiswahili iko close na Kikuyu. Si mchukue Sifuna. Uhuru Kenyatta alichukua Kioni, alikuwa anaongea Kiswahili ama kizungu iko close na Kikuyu. Si mchukue Sifuna akuwe Secretary General yenyu. Mnatulazimisha kwa nini? Tumesema sisi hatutaki huyo Secretary General. Si mumchukue jamani. Kama yeye ni mwanaume, si aende tu sasa, aenda join wao watu wengine wapange vile watapanga chama, hiyo kizungu yake apeleke huko. Si sasa tutaki watu wa kizungu mingi na hawana watu kwa ground. So enda, juu wale wanakusupport online ni watu kutoka Central. Sasa tumewapea nafasi muende. Kwa nini mnataka tu kuzunguka na kujifanya kwamba mnapiga rally? Kwa nini division mnaleta kwa ODM? Sasa Jubilee wamenyamaza, DCP wamenyamaza, chama ya Mudavadi wamenyamaza, Ford Kenya wamenyamaza. Kwa nini hapa ndio mnaleta hiyo, my friend? Watu wetu fungueni macho. Uhuru Kenyatta hajawahi penda Wajaluo watulie. Uhuru Kenyatta ndiye adui ya Wajaluo. Uhuru Kenyatta na Kenyatta family hawajawahi penda Wajaluo watulie na wa relax kwa serikali. Tuko kwa serikali ya William Ruto, under Oburu Odinga, Junet Mohamed, Gladys Wanga, Abdul Somad, Simba Arati na hao wengine. Nyinyi si mnaona nyinyi ni vijana sana. Tokeni muende na mnawacheni kutumia dada yangu Winnie. Wacheni kutumia dada yangu Winnie kwa hizo self interest zenyu. Toweni Winnie kwa hiyo kitu kabisa. Toweni Winnie kwa hiyo kitu. Winnie ameona hajamon vizuri. Wacheni kutumia Winnie kwa press conference zenyu. Wacheni na dada yangu Winnie kabisa. Nyinyi fanyeni hiyo mambo zenyu, kuchukueni pesa kwa Uhuru, mweke press conference, mpige rally. But mimi na promise hakuna Mjaluo atakufa ama atarudi kwa maandamano kwa sababu yenyu. Mtu tumeandamania ya mwisho ni Raila Amolo Odinga. Kutoka hapo hakuna. Asante na Mungu awabariki.